Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Bado uko nami Adamu Hussein. Mataifa saba ya NATO yameikataa Ukraine kuwa mwanachama. Ubelgiji, Slovenia na Uhispania ni miongoni mwa nchi saba za NATO ambazo zimesita kuipatia Ukraine mwaliko wa kujiunga na NATO. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya Politico, ikitoa mfano wa maafisa na wanadiplomasia wanne wa Marekani na NATO wasiojulikana. Wakati Ujerumani na Marekani tayari zinajulikana kutoridhishwa na hatua hiyo, chombo hicho kimeripoti kwamba Ubelgiji, Slovenia na Uhispania zimejificha nyuma ya nchi hizo mbili na ombi linaloendelea la Rais Volodymyr Zelensky aliyeyatembelea mataifa ya NATO na anayetembea polepole kutaka kujiunga na NATO. Katikati ya Oktoba, Zelensky alizindua mpango wake wa ushindi wa hoja tano ambao unajumuisha mwaliko wa Kiev kujiunga na NATO uliowekwa juu ya orodha. Balozi wa Marekani katika NATO Julian Smith alisema mnamo Oktoba 17 kwamba muungano huo kwa sasa hauna mipango hiyo. Nchi kama Ubelgiji, Slovenia na Uhispania zimejificha nyuma ya Marekani na Ujerumani, zinasita, mmoja wa maafisa wa NATO alisema. Mataifa yanaiunga mkono kwa udhahiri, lakini itakapokaribia kutekelezwa wataanza kupinga wazo hilo hadharani zaidi, waliongeza. Nchi nyingine mbili kama vile Hungary na Slovakia haziungi mkono wanachama wa NATO wa Ukraine kutokana na mielekeo yao ya kiunga mkono Kremlin. Baada ya Oktoba 24, katika maoni yake kwa Babel, katibu wa habari wa Rais Serhiy Nikiforov alisema mwaliko wa Ukraine kwa NATO unaungwa mkono na nchi nyingi wanachama, lakini mataifa hayo yamekuwa yakionekana hayahitaji kuiunga mkono nchi ya Ukraine kutaka kuwa mwanachama wa NATO. Zelensky alisema mapema wiki hii kwamba Ujerumani imelegeza msimamo wake kuhusu wanachama wa NATO kwa Ukraine, lakini inasalia kuwa na mashaka. Lakini bado Marekani itakuwa na athari katika hili. Tunaamini kwamba wanaungana na mawazo yao juu ya NATO na hii itakuwa na athari kwa mfano kwa Hungary na Slovakia, alisema katika mkutano wa waandishi wa habari uliohudhuriwa na Kiev. Kiev iliwasilisha ombi lake la kujiunga na NATO mnamo Septemba 2022 na hata Julai 2024 muungano huo ulithibitisha njia isiyowezekana kutenduliwa ya Kremlin katika ushirikiano kamili wa Euro-Atlantic ikiwa ni pamoja na wanachama wa NATO. Ikiwa Ukraine haijapokea habari zozote za uhakika kuhusu kujiunga kwake siku zijazo, kulingana na habari iliyopatikana na Kiev Independence, Kiev ilikuwa imepanga kuomba wanachama wa NATO ndani ya miezi, sio miaka. Hata hivyo, Ujerumani imeweka dhahiri kwamba haiwezi kuruhusu kujiunga kwa nchi hiyo kama mwanachama wa NATO. Olaf Scholz amepinga dhahiri ombi la Ukraine kujiunga na NATO kwa sasa. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amelipinga ombi la Ukraine kujiunga kwa dharura na jumuiya hiyo ya kujihami NATO lililowasilishwa na Rais Volodymyr Zelensky. Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, Kansela Olaf Scholz amesisitiza alipozungumza katika baraza katika shirika la utangazaji la Ujerumani ZDF kwamba ni muhimu kutambua hilo haliwezekani kwa kuwa nchi iko vitani. Wiki iliyopita Zelensky aliwataka viongozi wa Ulaya wakubali ombi lake la kuipa wanachama. Na katika hatua nyingine, idara ya kijasusi ya kijeshi ya Ukraine ilidai kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wamepelekwa kwenye eneo la Kursk ambako Ukraine ilifanya mashambulizi hivi karibuni, na hivyo bado anasisitiza nchi ya Korea Kaskazini huenda ikavamia moja kwa moja nchini Ukraine, na hivyo kuna haja ya nchi hiyo kuruhusiwa kuwa mwanachama wa NATO ili tu ipate msaada wa dharura. Idara ya kijasusi inadai kuwa takriban wanajeshi 12,000 wakiwemo maafisa 500 na majenerali watatu sasa wanajiandaa kuingia kwenye vita hivyo. Katika taarifa, Kiev ilisema Moscow imemteua naibu waziri wa ulinzi wa Urusi Yunus Bek Yevkurov kusimamia mafunzo ya wanajeshi hao wa Korea Kaskazini. Rais wa Urusi Vladimir Putin akizungumza katika mkutano wa kilele wa BRICS aliouandaa katika mji wa Kazan hakukanusha kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi kwa ajili ya kupelekwa Ukraine, akisema tu kwamba tunashirikiana na marafiki zetu wa Korea Kaskazini. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu, nawe una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi yanayojiri ulimwenguni.